Jina mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Lazaro Benedict Mambosasa, niliyekuwa kamanda wa polisi Dodoma na ambaye nimeteuliwa kuja kushika nafasi ya kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam. Nimeona nijitambulishe kwenu ili mfahamu majina yangu na cheo changu. Nimeanza kwa cheo. Kwa majina naitwa Lazaro Benedict Mambosasa, kifupi sana naita Saka, lakini ili muandike vizuri ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, na picha yangu itoke kama hivi ninavyoonekana. Mara nyingi mnaandika na wengine walikuwa wanaandika huko nilikokuwa, alafu wanaposti ile ya assistant commissioner au kamishna msaidizi wa polisi. Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Nimetokea mbele yenu kwanza kujitambulisha hivi nilivyofanya, lakini niweze kuwapatia namba za simu ambao najua nyie ni mabalozi, ni ambassadors ambao mtapeleka taarifa kwa umma ili niweze kuwafikia kwa urahisi wakazi wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa baada ya uteuzi niliyoteuliwa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyankoro Sirro, ambaye mnamfahamu vizuri kwamba kabla ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kumteua kuwa Inspector Jenerali wa Jeshi la Polisi Tanzania, mlikuwa naye hapa na mlimpa ushirikiano, na sasa ameniteua nije kwenu na amenituma kabla ya kufanya chochote nikutane nanyi niwaombe ushirikiano katika kupashana habari, lakini katika utoaji wa taarifa za uhalifu na uhalifu. Mwisho wa siku mimi na nyie, na nikisema nyie nina maana wakazi wote wa Dar es Salaam, tushirikiane kwa pamoja kuifanya Dar es Salaam ni mahali salama pa kuishi. Ninajua haya hayawezi kufanyika bila ushirikiano wa wananchi. Ndio maana nimetokea kupitia kwenu kuomba ushirikiano wa dhati kwa wananchi wote wa Dar es Salaam. Mimi ninachoomba kutoka kwenye taarifa tu, na kwangu taarifa za uhalifu na uhalifu ni mtaji utakaonipa platform au mahali pa kukanyaga ili niweze kupana kanda maalum ya Dar es Salaam. Lakini mtajiuliza kwamba huyu kamanda ametokea wapi? Nilikuwa nanyi hapa. Nilianza kwanza kama kamanda wa kanda maalum wa polisi jamii. Hiyo ilikuwa ni 2010. Nilifanya kazi kama miezi 8, nikateuliwa kuwa OCD pale Kimara. Kimara nilikaa mwaka mmoja, nikapandishwa kuja kuwa msaidizi wa RPC Ilala, wengine wanaita staff 1. Baada ya hapo niliteuliwa kuwa kamanda wa polisi jamii Tanzania. Nilihudumu pale gorofani, gorofa ya 5 chumba 507. Nilifanya kazi hiyo nikiunganisha ushirikishwaji wa jamii wa Watanzania na jeshi la polisi. Baada ya kufanya vizuri pale, niliteuliwa kwenda kuwa kamanda wa polisi kanda maalum Tarime Rorya, kule kule ambako shoka kawaida huungua alafu mpini ukabaki tu umesimama. Nilihudumu kule miaka 2 na baadaye nikateuliwa kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, ambako pale Simiyu nilikaa kwa muda mfupi sana na nilifanya kazi moja tu maalum. Mtakumbuka kuna Mwingereza aliyetunguliwa kwenye chopa au helicopter, na mimi nilipohamia tu ndio ilikuwa assignment yangu, na nilikamilisha vizuri ndani ya siku 21. Tukakamata washtakiwa, vielelezo na kila kitu. Mwishoni nikateuliwa kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, ambako nimehudumu mpaka jana nilipoitika amri ya uhamisho na nikaingia hapa kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawaombeni sana ushirikiano.
Kote nilikopita nimekuwa na waandishi wa habari, ninawathamini na watambua, ninajua nguvu ya kalamu mlionayo. Tukijielekeza katika kutumia kalamu hiyo kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, nina imani Dar es Salaam tutaiweka salama. Mimi nipo kwa ajili ya kupambana na uhalifu, na niseme kupitia kwenu, niombe nisipimwe kwa vigezo vya renki yangu kwamba ninaye ni nafasi ninayochukua ilikuwa ni nafasi ya watu wakubwa sana, ni hao wamenipa nafasi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba ninatosha, nitatoa ushirikiano wa dhati. Ninachoomba kutoka kwenu na kwa wananchi kwa ujumla ni swala tu la utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Nitahakikisha ninawatumia maofisa wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali pamoja na watumishi raia wanaofanya kazi pamoja na jeshi la polisi ndani ya kanda maalum Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki na salama kwa wananchi wetu ili kuwaondoshea kero ambazo zinawatoa katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo, wanaelekea katika kuhangaika na uhalifu. Lengo langu ni hilo, na hilo ndio nimesema kwamba si vema nikaingia kimya kimya tena kwa watu niliofanya nao kazi baadhi, nikasema nitokee mbele yenu ili kujitambulisha na kuomba ushirikiano. Asanteni sana kwa kunisikiliza. 777. Ya pili ni 0653 616 277. Hizo namba utanipata usiku na mchana. Ukiona kule mkoani kwako Temeke kuna RPC pale, Kinondoni, Ilala, mambo hayajaenda vizuri, mimi ndio referral, nileteeni. Nitatoa maelekezo na nitafuatilia. Mimi ni mfuatiliaji mzuri, nitafuatilia kuhakikisha kwamba kero inayoripotiwa inashughulikiwa kwa wakati na kwa usahihi. Asanteni sana. Swali hilo la kwanza kwamba una mikakati gani juu ya watu wanaotekwa na kwamba ni kamanda mpya. Kwanza niseme tu kwamba mimi sio kamanda mpya. Nimetoa historia yangu kwamba nimehudumu maeneo tofauti tofauti. Ni ofisi yangu ya nne katika nafasi hiyo ya kamanda. Lakini mikakati yangu nilionayo kwanza ni kutambua kwamba kila mwana Dar es Salaam ana mchango katika kutafuta usalama wa Dar es Salaam. Na kwa sababu hiyo, kama nilivyoambia kwamba mimi nilikuwa kamanda wa polisi jamii hapa zone, lakini pia nilikuwa kamanda wa polisi jamii kwa nchi nzima. Ninathamini sana ulinzi wa pamoja. Mikakati nitakayoifanya na niliyokuja nayo, kwanza ni kutambua uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Dar es Salaam, lakini natambua kwamba kuna kamati za ulinzi na usalama kuanzia kata, wilaya na mikoa. Ninatambua pia kuna waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Ninatambua kuna maafisa watendaji wa mitaa, vitongoji. Wote hawa nasema ni wadau wa usalama. Lakini natambua uwepo wa makampuni ya ulinzi binafsi ambao mara nyingi tukio linapotokea halitokei kisiwani, linatokea katikati ya mtaa. Kwa hiyo ninachokisema, mikakati yangu mimi ni kushirikisha Watanzania wanaoishi hapa kanda maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba mhalifu hatakuwa salama, hataachwa atende uhalifu alafu wengine warudishwe mikono bila utoaji wa taarifa. Ndio maana nimekuja kwenu nikisema naomba ushirikiano. Likitokea Temeke lazima kuna wanatemeke. Likitokea Kinondoni kutakuwa wana Kinondoni. Wasikae kimya. Watanzania wasifumbie macho uhalifu. Katika programu mbalimbali za polisi jamii kuna programu moja tunaita nyumbani kwangu hakuna mhalifu. Kwa hiyo ninawaalika wana Dar es Salaam wote, kila mmoja afikie mahala muangalie mwenzake.
Kufikiria kwamba tatizo hili ni la jeshi la polisi ni kufikiria vibaya. Kila mmoja kati yetu waandishi wa habari na wakazi wa Dar es Salaam anaweza kuwa mtekwaji mtarajiwa. Kwa hiyo tusikubaliane na uhalifu, tuwafichue. Tukishawafichua nileteni taarifa, na ikifika kwangu mrejesho utakaoupata ni kumshughulikia huyu aliyetolewa taarifa. Kwa hiyo naendelea kualika ndugu yangu Mahela kwamba tushirikiane kwa pamoja katika hilo, lakini ninachokiamini na siku zote mimi ninachoamini ni utendaji wa pamoja, ushirikishwaji wa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, lakini kutompuuza yoyote. Unayempuuza huyo ndiye na taarifa ambayo ingesaidia katika kuzuia uhalifu. Kwa hiyo nitaitumia jamii, nitatumia vijana wangu kwa maana ya maafisa wakaguzi, makamanda wa polisi wa mikoa ya Ilala, Temeke na Kinondoni na ikama yote walionayo nitaitumia yote kuhakikisha kwamba hakuna kulala mpaka tutakapohakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Ni mkoa mkubwa unaozungukwa na mikoa mingine. Nitakachohakikisha na kifanya ni kukataa Dar es Salaam kuwa maficho ya wahalifu wanaotenda uhalifu pembezoni kukimbilia Dar es Salaam na wakabaki salama. Nitahakikisha kwamba Dar es Salaam si mahali pa kuzalisha wahalifu. Na hayo yanawezekana tu mkirudi kwenye statement yangu niliyoitoa kwamba Watanzania tunaoishi hapa Dar es Salaam tusije tukafumbia macho wahalifu. Uhalifu ukitokea tutoe taarifa. Tukifanya hivyo, wanaohamia wamekimbia kutoka Kibiti wataangukia mikononi, lakini wanaojiandaa kwenda Kibiti tutawakamata kabla hawajafika Kibiti. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba nipo kikazi zaidi. Ninachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano. Ninachokiomba kutoka kwa wananchi ni ushirikiano. Na kote nilikopita nimekuwa nafanya hivyo. Na ndio pengine sababu ya mimi kuaminiwa kukalia kiti hiki kizito ni kwa sababu ya utayari wangu wa kushirikisha umma katika kukataa uhalifu. Na tualike wananchi wote wa Dar es Salaam wawe na kauli moja tu kwamba tunataka Dar es Salaam iliyo salama. Mhalifu atafute mkoa mwingine jirani aende, lakini sio Dar es Salaam. Maombi ni uhuru unaotokana na haki za kibinadamu ambazo taifa letu liliridhia kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 iliyofanywa marekebisho mara 14, na sasa kuna ile iliyo pembeni, ile inayopendekezwa. Niseme kwamba uhuru wa mtu si wa kuchezea. Na mimi kote nilikopita huwa siko tayari kumuona askari akimnyanyasa mtu. Na niseme tu kwamba hiyo oda ya kusema imetoka juu itakuwa sio sahihi. Na ili kuondoa hilo, nimekupeni namba ya simu. Nimetoa namba mbili za simu ili wewe uhoji kwangu kwamba kamanda, nakamatwa hapa, naambiwa kuna oda kutoka juu. Ukisikia kuna askari anasema kuna oda kutoka juu, ujue huyo askari hajiamini na pengine ni mbabaishaji, ajue anachotenda. Hakuna oda kutoka juu. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na miongozo inayoliongoza jeshi la polisi. Na powers zetu za kukamata au nguvu ya ukamataji tunaipata kwenye kifungu namba 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ile ya 20 kama ilivyopitiwa mwaka 2002. Hakuna kosa ambalo mtu anaweza akakamata lisiangukie katika hilo alafu akasema tu imetoka juu. Labda angesema tu kwamba nakukamata sio kwa amri ya polisi, lakini kuna amri ya mahakama, kuna arrest warrant imetolewa ambayo inakutaka ukamatwe, unashtakiwa Simiyu, tunataka tukusafirishe kwenda huko. Ni lazima kuwe na maelezo toshelevu. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kipindi cha kwangu hutasikia hiyo kauli, na ukisikia ikatie rufaa. Nipigie, ambie kuna mtu anataka kuchezea uhuru wangu, anasema kuna oda imetoka juu. Hiyo oda inahusiana na nini? Ni lazima mtu ametenda kosa la jinai litakalopelekea uhuru wake sasa kuzuiwa na kosa lile ambalo amelitenda. Uhuru wa kwenda unakotaka unakoma tu pale matendo yako yanapomgusa mtu mwingine kumtendea kinyume cha sheria. Kwa hiyo hilo sio na wasiwasi, tutalisimamia, na ndio maana niko pamoja nanyi hapa kuwaomba ushirikiano, lakini toeni taarifa ili tuondoshe hayo mapungufu kama yalikuwepo.
Na ni kwenye kifungu namba 5 cha sheria ile ya mwenendo wa makosa ya jinai. Naeleza kwamba namna ya ukamataji, utamgusa mtu alafu ukamweleza kosa ambalo amelitenda. Ni haki ya huyo anayekamatwa kujua kwa nini anakamatwa. Lakini haki ile hukoma pale ambapo ninakujia mimi askari wa polisi, ninapokusogelea wewe unaanzisha kukimbia. Unapokimbia, tafsiri ya sheria ni kwamba unajua unachokimbia. Kwa hiyo utafukuzwa, utakamatwa, na wakati huo utapekuliwa, na pengine katika kupekua mara nyingi tunawakuta wanaofanya hivyo wanakuwa pengine na bangi, misokoto na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba haki hiyo ya kuelezwa kwa nini unakamatwa tutaendelea kuisimamia kwa sababu ni matakwa ya sheria, lakini pale ambapo wewe mwenyewe unaturahisishia kutokuwa na sababu ya kujulisha kwa sababu unajua kwa nini unakimbia, basi sisi tutakukamata bila kukujulisha kwa nini tunakukamata. Kwamba cha kutarajia kutoka kwangu kwanza ni kukomesha uhalifu, lakini sintakomesha nikiwa peke yangu. Nina makamanda wa mikoa mitatu ya Temeke, Kinondoni na Ilala. Nina maafisa wa ngazi mbalimbali kwa maana ya wakuu wa upelelezi, kuna wakuu wa vituo, kuna ma operation officers, lakini tuna maafisa wakaguzi na wapiganaji wa vyuo mbalimbali. Hawa mimi nitashirikiana nao, lakini kama nilivyojieleza kule mwanzo kwamba ninategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda, ambaye nimetoka kuongea naye leo kabla ya kuja kwenu. Amenipa yaliyo ya msingi ya kuanza nayo, na mimi nilichomhakikishia ni kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba kero za wananchi ambazo zinawapelekea wao badala ya kufanya shughuli za kujiletea maendeleo wanahangaika nazo, basi zinapunguzwa kama sio kumalizwa. Lakini kumbuka nilivyorudi kwenu kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukikubali wote kukataa uhalifu, Dar es Salaam itakuwa shwari. Lakini tukiwaatamia wahalifu kwa kudhani kwamba wanamwadhibu jirani, wewe ni mwathirika mtarajiwa, watakufikia tu. Kwa hiyo ili tuwe pamoja, ni swala tu la kuamua kwamba hapana, hatuko tayari kuficha uhalifu. Anayetokea atajwe, leta taarifa. Na katika hili siombi kuwe na visingizio kwamba nikitoa zitavuja, niletee mimi ninachokifua. Nitahakikisha kwamba information ulionipa, mrejesho utakaoupata wewe ni kushughulikiwa kwa mhalifu uliyemtolea taarifa. Kwa hiyo hayo ndio naweza nikasema. Hakuna miujiza, ni swala la ushirikishwaji tu wa umma. Na katika hilo tulipo wasensitize wananchi wakakubali kushirikiana na jeshi la polisi, tulifanya vizuri, ushahidi tunao. Kwa hiyo niendelee kuomba wananchi kupitia kwenu wanahabari kuhakikisha kwamba tunashirikisha Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam kufanya Dar es Salaam ni mahali salama pa kuishi kama jina lake lilivyo. Tueleze kwamba vileo kwa maana ya pombe ambayo pengine ni halali na nyingine haramu, madawa ya kulevya ambayo ni haramu, watumiaji huwa hawabaki salama. Busara hupungua kutokana na ulevi wa hicho alichokitumia, na pengine hata uchochezi wenyewe anaweza kujikuta anafanya akitumwa na pombe au madawa yaliyoko mwilini. Kwa hiyo uhusiano uliopo ni kwamba hayo madawa yanaweza kupelekea wewe usiwe na maamuzi sahihi kutokana na kuharibika kwa akili yako na madawa uliyoyatumia. Kwa hiyo tunaangalia kwamba nini kimesababisha huyo afanye haya. Tukijua hilo tunajua kwamba kumbe huyu ni madawa ya kulevya ndio yampelekea hivyo. Kwa hiyo uhusiano upo kwamba unaharibu akili kwa madawa hayo, alafu unafanya fujo mtaani. Tunakukamata kwa kufanya fujo, lakini tunaenda zaidi kwamba huyu anafanya fujo kwa sababu gani? Kwamba anatumwa tu na madawa yaliyoko mwilini. Uhusiano wake ni huo. Singeuliza hilo sababu nilikuwa nalitegemea mtauliza tu. Ni presi ya tatu sasa. Ilitolewa mara ya kwanza, jana imetolewa na leo nataka tu niseme. Na niseme tu kwamba nimelipokea hilo.
Lakini ilitolewa maelekezo au maelezo jana tena kwa wanahabari na likarushwa. Niseme tu kwamba jeshi la polisi linaendelea na upelelezi. Hii ni kesi kama kesi nyingine, sio tukafikiria kwamba hii ni kesi ambayo ni ya kipekee sana. Tuna matukio makubwa ambayo kihistoria nchi hii imeyapitia, tunajua ya kihalifu, lakini hili lilipotokea, kilicholeta shida ni baadhi ya wanasiasa kuchukulia kwamba hata shughuli ya taaluma inaweza ikaelekezwa kwenye siasa. Ndio shida iliyotokea. Tukio kama hili linapotokea la tishio la kulipuka mlipuko wowote, hatukimbilii kutoa majibu kwamba ni kitu fulani kimelipuka. Ni mambo ambayo kuna watu wamesomea juu ya kuainisha milipuko iliyotokea na madhara yaliyotokea, lakini wakafuatilia masalio ya mlipuko ule yanafanyiwa chemical analysis na baadaye wanakuja kutoa majibu ya kisayansi kwamba kilicholipuka ni ABC. Ukisema tu ni mabomu, mabomu yako ya aina nyingi. Yapo yanayotengenezwa kienyeji, yapo ya viwandani ambayo tunayo tunasubiri pale inapofikia labda ni swala la vita yakafanyiwa kazi kwa maana ya kumshambulia adui anayekuja kwa uzito huo. Lakini kitendo cha yeyote kuibuka ambaye sio mwana, kwanza sio mpelelezi, alafu sio mtaalamu wa hayo mambo, kutoa majibu ni kukosea taaluma, na aliyetoa bahati mbaya ni mwanataaluma, ni kukosea taaluma yake. Haya mambo ni lazima yarudi yasemwe na watu wanaopeleleza. Na niendelee kusema kama kuna mtu yeyote ndani ya Dar es Salaam anayejua kwamba aina ya bomu lililolipuka ni nani, basi aje tusaidie, alete information hiyo. Pengine anaweza kawa ni mshirika, ndio maana analijua vizuri bila hata upelelezi. Lakini ninachokijua ni kwamba ni lazima tupishe upelelezi ufanyike kwa kina, jambo ambalo linaendelea. Na sasa hivi nikueleze tu kwamba kama ilivyosemekana jana, kama alivyosema kamanda jana, kaimu kamanda jana, upelelezi bado unaendelea, na tutakapokamilisha kwa maana ya kuwabaini waliotenda uhalifu ule, basi watakamatwa kama tunavyofanya ukamataji kwenye makosa mengine yalitokea Arusha, yametokea hapa Dar es Salaam. Ni mifano mingi tu ambayo hatujawahi kuja kutolewa majibu. Ni sisi huulizwa baada ya upelelezi wenu umebaini nini, afu tukatoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo niombe wa Tanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam wasikurupuke katika kutoa majibu ya masuala ambayo yako chini ya uchunguzi na ambayo kimsingi hawakusomea, watupishe ili tupeleleze, na mwisho tutarudi kwa umma kuwaelezea ni nini kilichotokea.